Jamaa anazunguka Kenya akiita Wakamba cousins. Leo hii ndio amekumbuka sisi ni cousins. Hiyo ni upuzi. Ya pili, wewe tulia. Kuna jamaa anazunguka Kenya akituambia one term. Nani alisema Ruto lazima afike 2027? Nani alisema lazima afike 2027? Mimi nasema harambee half term. Harambee! Harambee! Nimesema hivyo kuanzia hapa Central Police Station. Mimi ndio Mkenya wa kwanza kusema half term. Na hiyo maneno ya one term tumekataa. Sisi kama GenZ tumesema half term. Harambee! Harambee! Hakuna full term hapa. Nimekuwa tusikizane, tusikizane, tusikizane. Tusikizane. Tumekuwa Central Police Station, tumeenda Kamukunji Police Station, tumeenda City Mortuary, tumeenda Milimani, hakuna mahali hatujaenda. Saa hii tukiongea hapa sisi tumetoka City Mortuary. Nimekuwa na hawa wadada pale City Mortuary, hawajafanya postmortem ya ndugu yetu Albert Ojwang. Sisi tumeona mwili wa Albert Ojwang. And I can tell you without mincing words, Albert Ojwang was beaten to death.
Rest in power, Ojwang.
I can tell you he was beaten to death. Albert Ojwang is bleeding from his ears, from his nose, from his mouth. He has bruises in his hands. Albert Ojwang hata amevunjwa mguu. Albert Ojwang as we speak ako na internal injuries na ako na kichwa hapa nyuma amepigwa imeingia ndani, iko na damu. Kama mnataka picha nitawaonyesha. Mtu anazunguka Kenya akiwaambia one term, na huyo mtu anasema one term, yeye alimtoa half term. Kwa nini tungoje 2027 ndio mtu aendelee kutuua, ndio Ruto aendelee kutuibia, ndio Ruto aendelee kutunyanyasa akitumia hawa polisi vibaya? Hiyo tumekataa. Harambee! Harambee! Ruto afiki 2027 na wakitaka kunichukua
Harambee! Mimi kwa majina naitwa Eric Orimbo. Hii ndio siku yangu ya kwanza kukuja hapa Bunge la Mwananchi. Nimekuwa kama member kwa Mwananchi ya Jacaranda. Na mimi niko na machache ya kusema. First, I want to address my governor from Homa Bay, Honorable Gladys Wanga, mwenye alisema kwamba eti ODM, ati Homa Bay is an ODM zone. I want to tell my governor Gladys Wanga that going forward, we as the youth and the GenZ revolution, we are going to square it out and we are going to fix this nation. Very good. Raila Odinga kama baba yetu, I want to tell the Bunge la Mwananchi ya kwamba hakuna kitu chenye itakuwa hapa Kenya as the political gap, and we have someone who is not going to fight for us. Today, Gachagua is taking the front line, and that's why I want to join Gachagua, who is with all the Kenyans, who is resonating so well with the kila mwananchi ya kwamba this regime who has exploited Kenyans must be a one-term government. Yeah, an half-term government. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru kila mtu mwenye ako hapa, mwenye atakubali sisi sote tutembelee pamoja katika hii safari yetu ya cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Asanteni sana na Mungu.
Kabla ya kuongea tulikuwa zaidi ya milioni 3. Hii weekend tutakuwa Trans Nzoia, tutakuwa Kakamega na next week tutakuwa Mombasa. Na tunasema hivi, wacha kuua watoto wetu. Nakuru leo kulikuwa na kifo, mama ameuawa, amefungiwa nyumba ndani. Nyandarua leo kumekufa wanaume watatu wametupwa kwa damu. Leo hii Githurai 44 mwili imepatikana pale na pale Chokaa. Alafu leo hii mnakuja kutuambia ati watu wa Homa Bay na huko Kisii na kila mahali ati mmefurahi. Mtoto wenu anatolewa hapa anakuja kuuawa Nairobi. Tunasema hivi, tumekataa hiyo maneno na Mungu atatulinda, lakini Mungu atasikia kilio yetu na hatutalia zaidi ya hiyo. Ile maharagwe tuliletewa huko Murang'a tunaendelea kuhara. Mnatuletea maharagwe tunahara. Sisi tunajua kulima, tunataka pesa, mnatuletea maharagwe tunahara. Tukihara alafu mnatuambia ati kuja ati ni uchumi mnatengeneza. Pesa mumeiba yote. Hii maneno tumekataa, na sisi Cousins, tumeanza mkutano na hapa ni kufagia. Na kufagia ni kufagia. Na wacha niwaambie, sisi ndio tuliweka huyu mtu, lakini sasa ni kutoa na ni kufagia. Harambee! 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 Harambee!
Kwa yale yametendeka kwa yule kijana mwenye aliuliwa. Sauti iko sawa. Nataka niseme hivi, serikali vita. Unajua kuna sheria za serikali ambazo zinafuatwa. Watu wakiandamana saa hii, vijana wengi watauliwa. Kwa nini tusifuate protocol ya serikali? Kwa nini tusifuate? Kwa nini tusifuate kanuni za sheria? Sheria ziko na mikono zake, zitafuatwa. Yule kijana alikufa, ni sawa, alikufa. Wewe mwenyewe si daktari, haujui kama amekufa kwa ajili ya kupigwa ama amekufa kwa ajili ya nini. Mungoje postmortem itoke ndio mtuambie ni nini mumeelewa? Muache hii maneno ya maandamano nimeona hapa siku ya leo. Ukipigwa tear gas. I'm one of the revolution in this country, but we must follow the rule. We must follow the constitution. Kile sheria inasema kwamba sheria hakuna sheria ambayo inasema, hakuna sheria inasema ndio muende muandamane. Mimi ni kijana, hata mimi nasikia uchungu kwa ajili ya huyo kifo ya Albert. Nasikia mauchungu kwa ajili ya kifo ya Albert. Vijana, tukue watu wa kutumia akili. Tusiwe tunalipwa pesa kidogo kidogo kwa ajili ya kwenda kutembea kwa barabara. Huyu mwenye anakulipa pesa, yeye amekaa mahali kule kwa hoteli. Wewe unaenda unapigwa tear gas, unapigwa risasi. Mama yako anaanza kulia. Familia yako nani ana nini? Tutumie akili. It is a high time.
Maneno ya kijana kukufia police cell si maneno ya kuchezea hapa. Mtu amekufa under unclear circumstances, na unakuja kutuambia tugojee serikali, tugojee serikali. Wale waliuliwa wakati wa GenZ tumewahi patiwa feedback? Tugojee serikali tupatie feedback kitu ambaye tunaiaccuse imefanya. Hiyo ujinga mimi sita support. Maneno ingine ya empowerment, tumeona kutumiwa vibaya. Tuko ndani ya serikali, lakini sisi tunapewa maharagwe mbaya, wengine wanapewa pikipiki na gari. Hiyo ni madharau. Sisi tunapewa maharagwe, wengine wanapewa baiskeli. Hata mimi nimetii. Harambee! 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 Kichwa bila akili.
Kusema justice for Comrade Albert Ojwang. We will not be slaughtered in this country like kama mbuzi. Tunataka kuambia IG Kanja, Central Police Station kuanzia kesho ifungwe mpaka tupate wauaji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, hii serikali yako tumechoka kwa kuua wananchi wetu. Harambee! Harambee! Tumesema ya kwamba kufukuza OCS, kufukuza OCPD haitoshi. Tunataka Central Police Station ifungwe mpaka sisi wananchi tuifungue. Sawa sawa. Mimi kama chairman wa People's Assembly Kenya nataka kutangaza hapa rasmi kuanzia wiki ijayo, Mheshimiwa Douglas Kanja, funga Central, hiyo ni crime scene. Na mtu yeyote asiingie Central mpaka tumalize hiyo kesi. Sawa sawa. People power. Harambee!
Naitwa Maina na
Yangu ni simple na ni machache. Kwako Ruto tunakuambia tear gas kwetu ni moshi, na nyinyi polisi hizo bunduki mnabeba kwetu tunaona ni mizigo tu. So by next week as of Tuesday tunapatana kwa barabara, we exchange with you a peaceful demonstration as we agitate for good governance, humility from the police force, police service na accountability. Hatujasahau finance bill mlisoma, lakini bado hatujaikubali kama Wakenya, and I specifically don't agree with it. Na bado hatutapumzika mpaka Lagat aingie jela, na sio kuresign na si just to evacuate, mpaka jela yeye na watu wake. And President Ruto tunakuambia for you, hatuna mengi, tulisema kwa street na hatutachoka. Nikisema harambee, si mnajua ni gani ingine? Harambee! Harambee!
Nataka kusema hivi ya kwamba, Honorable Speaker, it is a bloody parliament, it is a bloody National Police Service, and I want to tell these people that their days are numbered. A day is coming that they will go home, and it is very soon that these people will go home. I want to ask the media experts and the GenZs, please, it is now Lagat. Tumemjua ni yule mwenye ukimkosoa anakuua. I want you also to go for Masengeli. Can you also tell this person the truth so that we can know what he's going to do? Tunataka kuwatoa moja kwa moja. Tumeanza na Lagat and we'll make sure that Lagat is going home. Another test is on Masengeli, the DIG of the AP Police, Administration Police. We are also going to criticize you in the social media so that we can see an action that will take on youth. Next to IG. IG, we are also going to criticize you on social media so that we can see what you are going to do to the youth. And if that is the best way for you to go home, then we will do it. I want to urge our youth who are here, please come out 2027 and vote this government out, because we will not continue being killed as hens. I want to urge everybody, if you don't have any vote, don't come here and tell us one term and yet you don't have any vote. Utuambie hiyo one term yako iko na kura ama ni ya kelele tu. Kuja utuambie hiyo one term yako ukiwa na kura. And I want also to urge the opposition, don't be clueless. May you tell us the solution that you have for the country. Don't take the issue of Albert as a campaign tool of 2027. We are appealing to the National Police Service. If you will not correct yourself, if you will not be a service, you are turning back as a force. We will not allow that. I want to urge all men, all Kenyans, please today before you sleep, please today don't leave your wives to rest. Do something today so that we can get another Albert. Do something, go inject your wife so that we can get another Albert who will criticize the government, who will tell us the truth. Go sleep with your wife today so that we can get another Albert. Thank you very much. Thank you very much.
Na hii jambo ya kuua Albert Ojwang, wale ambao wamemuua, sasa serikali imeanza kudivert attention ati OCS ati nani. Tunataka kuambia serikali bila kuwaogopa, tunataka Deputy Inspector General Bwana Lagat aachishwe kazi, sababu ni yeye alikuwa complainer wa hii kesi, na ni yeye aliona hawa askari wampige huku. Hata tumeona hizo picha na Ojwang hajapigwa huku mbele ati amejipigisha ukuta. Unawezaje jipigisha ukuta huku nyuma? Sisi tunasema lazima Deputy Inspector General wa Police Tizwe kazi. Hatutaki kusikia mambo ya OCS na hao askari sababu hawakujituma. Na nikimalizia Wakenya, hii Kenya ni yetu sisi wote, na kama youth, kama hatutasimama, hii serikali inakuja kutuua.